Uendeshaji wa shirika la reli. Na maagizo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, najua utayakumbuka kwamba upande wa mabehewa, sisi tuna mabehewa mengi sana ambao huko nyuma yalikuwa yanatumika, lakini kwa sababu fulani fulani yakawa mengi yamechakaa, lakini yanaweza yakafanyiwa ukarabati na yakafanya kazi. Sasa bodi ilitoa mwelekeo wa kusema kwamba tusing'ang'anie tu sisi kukarabati yote, lakini tunapopata private sector au wadau mbalimbali ambao wanataka kujihusisha na hii, basi tuwape hiyo nafasi ili kuongeza uwezo wa kuchukua mzigo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya bodi ambayo mliyatoa, na leo tuna furaha kwamba Central Corridor wameonyesha nia ya kushirikiana na TRC. So Central Corridor kazi yao mojawapo ni kufacilitate njia hii kuona kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba wao wanakuwa na hiyo role ya kuhakikisha kwamba kama kuna upungufu pale wanapoweza kusaidia basi wasaidie. Kwa hiyo mpaka sasa katika tutakachokisaini sasa hivi tutasaini makubaliano ambao watatoa kwa miaka, kutegemea na matengenezo yatakayoenda, lakini kwa miaka miwili bilioni 1, nafikiri tutawapa waandishi wa habari figa kamili, bilioni 1,023,031,545 na senti 60. Sasa senti 60 kwa sababu watatoa kwenye dola, tunatoa kwenye nini, tunafanya conversion. Yeah, lakini hizo ndio pesa ambazo tutasaini leo, na kama nilivyosema kwamba nia na madhumuni ya mradi huu ni kuipa uwezo TRC katika usafirishaji wa mzigo kutumia reli ya zamani. Sasa kuna reli mbili, kuna SGR na MGR. Kwa hiyo tunazungumzia reli ya zamani ambayo tulifanyia ukarabati mpaka Tabora. Kwa mujibu wa makubaliano ya Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii itachukua takriban miezi 24. Tunasema kwa sababu kuna procurement, kuna baadhi ya materials zitoka nje ya nchi, kuna zingine zitoka ndani. Na kwa sababu sasa hizo pesa zinakuja kwetu, lazima tufuate sheria za manunuzi. Sheria za manunuzi zake zina bureaucracy zake. Kwa tunatarajia inaweza ikachukua miezi hiyo, lakini inaweza tukaishorten vile vile kutegemeana na hali halisi itakavyokuwa. Na tunategemea kwamba minimum mabehewa ambayo tutakarabati mabehewa 20, kwa maana block train nzima, ambayo ni mabehewa mengi sana. Zoezi hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, litahusisha ukarabati wa aina mbalimbali. Kuna baadhi ya mabehewa ambayo ni covered, lakini yameshachakaa huko juu, lakini kwa chini kwa maana ya box zile na kile kichanja bado kinafanya kazi. Kwa hiyo tunaweza tukakata zile zikawa kama container carrier. Kwa hiyo itakuwa mojawapo, lakini kuna zingine ambazo tutazikarabati kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotaja kwamba faida ya mradi huu, baada ya ukarabati kuisha, mabehewa yatabeba mizigo kama nilivyotaja ya MGR, lakini mizigo kwenda nchi jirani. Na sasa hivi tunaendelea sasa, tumesha saini kipande cha 4, kuna kipande cha 3 ndio vinaanza sasa hivi. Kwa vyote vile vitahitaji kupeleka mizigo mingi sana kwa ajili ya kuservice. Mabehewa haya pia yatasaidia kama nilivyosema kupeleka katika nchi za Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Na kwa upande wa serikali, dada Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba serikali sio kwamba haiko nyuma sana au haiko nyuma, kwa sababu hivi karibuni tu tumemaliza ukarabati wa mabehewa 240 ambao yameisha, lakini vile vile ukiacha serikali kutoa mabehewa 240 ukarabati wake ambao umeshaisha, World Food Program na wenyewe waliamua kutuunga mkono wakakarabati mabehewa 40. Nafikiri mnaweza kuwa mmeshawahi kuona mabehewa yameandikwa World Food Program kwa ubavuni. WFP. Kwa hiyo ni part ya program hii. Na hili zoezi sio kwamba ni geni sana waandishi wa habari. Ukiona kwa mfano treni yetu ile kuna mabehewa yameandikwa Azam. Sio kwamba ni kwamba wanatulipa ile, ni mabehewa yao. Ndio maana wanaweka nini, wanaandika Azam. Kuna Mohammed Enterprise na yeye ana mabehewa yake. Kuna East African Warriors, nafikiri Warriors na wenyewe wana mabehewa yao zaidi ya 200. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunafanya kwa maana kushirikisha private sector au wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba uendeshaji wa Kwa reli yetu unaenda vizuri. Lakini kama nilivyosema, tuishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa nguvu zake inazoweka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tena vile vile tumeletewa pesa ambayo tunafanya procurement ya mabehewa mengine 600 kwa ajili ya ambao ununuzi wake wa vifaa unaendelea. Tunafanya procurement ya vifaa vya ndani na nje, lakini lengo kubwa hasa ni kuongeza uwezo. Kitu ambacho wamekifanya watu wa Central Corridor, Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa waandishi wa habari kutaka kukielewa. Ukitaka kununua behewa moja ambao wanafanya ukarabati sio chini ya dola 70,000. Yaani that's minimum. Na kwa sasa hivi sababu bei ya chuma imeenda, inaweza kaenda paka dola 90,000 mpaka 100,000, ambao ni bilioni zaidi ya 200 na. Lakini kwa kufanya ukarabati ulionao hasa sasa hivi hapa, unaweza kukuta kwamba unatumia kama behewa limechakaa kabisa ni milioni labda 50, 25, 30, kutegemea na behewa limeharibika kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa ujio wao wana save kiasi kikubwa sana fedha ndani ya serikali, badala ya kusema kwamba haya vunjwe kuwa ni used vyuma chakavu, lakini tunayarudisha. Ndio maana refurbishment, Tunayarudisha, tunayahuisha maisha yake tena, yanaweza kutumika kwa miaka 10, 20 na 10. Kwa sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, kwa sababu najua nyinyi ndio wenye taasisi, kwamba Central Corridor wanatusaidia sana. Na cha kuongeza tu, Central Corridor tulishirikiana nao Mheshimiwa Mwenyekiti kufungua njia ya kwenda Uganda ambayo ilikuwa imepotea miaka 20. Ni Central Corridor ambao tulikuwa nao bega kwa bega mpaka njia tukafungua ya kwenda Uganda. Kwa hiyo ni watu ambao ni stakeholders ambao ni muhimu sana kwa upande wetu. Baada ya kuzungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo ili nimwachie na mwenzangu wazungumze kabla hatujakukaribisha kutupa maelekezo yoyote.
Hii Mheshimiwa Mwenyekiti, inakuwa kama mchango wa nchi tano kama nilivyowaambia. Lakini tunachangia kwa nini? Tunachangia kwa kuweza kurahisisha biashara katikati ya hii nchi tano. Kutoka Tanzania tupeleke mizigo kwa reli, tuifikishe Uganda, tuifikishe DR Congo, tuifikishe Burundi na sehemu nyingine zote. Na muhimu ya reli sekta, Mheshimiwa Mwenyekiti, inasaidia sana ku save cost ya kufanya ukarabati wa barabara. Ukitumia reli, Mheshimiwa Mwenyekiti, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwanza bei ni chini zaidi kuliko mwenye anatumia lori. Ya pili, unasaidia kuprotect mazingira ya nchi na ya ushoroba wa kati. Ya tatu, tuna save na tuna protect barabara zetu, kwa sababu gharama ya kufanya ukarabati au ujenzi wa reli, Mheshimiwa Mwenyekiti Profesa John Kondoro, ni kubwa zaidi mno kama mtu unatumia biashara kupitia njia ya reli. Na ndio maana sisi kama Central Corridor tulisema na tunasema siku ya leo tutaendelea kusupport TRC ili turahisishe biashara katikati ya Tanzania na nchi jirani wote wenye kuwa kama wanamemba wa Central Corridor. Hii tunafanya leo ni mwanzo tu, lakini sio mwisho. Na natumaini kwamba kusema hata kama kesho mimi siko tena Central Corridor, wale watakuja, nafikiri mradi kama huu utaendelea. Yaani niseme Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, sisi tunafurahi sana kusupport TRC. Hatuna any reason ya kuweza kudat ya kusema hii mradi hautakamilika, na kuhakikishia siku ya leo sisi kama Central Corridor tuko tayari. Tutakamilisha hii mradi. Najua spidi ya ndugu yangu na rafiki yangu Kadogosa, najua spidi zake, najua kasi yake ni kubwa mno. Nitajitahidi kupambana naye. Hata ikiwa inabidi tufupishe muda wa procurement, hatutavunja sheria, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka nikuhakikishia hatutavunja sheria, lakini Tutajaribu kupata njia na mwenzangu DJ Kadogosa namna gani ya sisi kuweza ku reduce times ya procurement, na nafikiri watendaji wetu weko ndani ya ukumbi huu wanatusikia na wanatufata. Lengo letu sisi ni ku reduce procurement time process. Mtuachie kwanza mambo za bureaucracy nyingi nyingi. Sisi hatutaki mambo za makaratasi nyingi nyingi, mnatuletea tuna sign na tunaendelea. Ndio hivi, sio mambo za bureaucracy. Tumekwama hapa, umekwama, alafu unachunga faili huripoti kwa mheshimiwa wako. Sasa unakwama na hiyo faili. What is the next step? Please, Mr. Natai, si unajua tufatane na mheshimiwa hapa. Kasi yangu na mimi najitahidi. Mkikwama nyinyi watendaji wa TRC na wa Central Corridor, please mje. Kama mumpate muje kwangu, mimi najua gisi tuna mawasiliano yetu. Alafu tutaendelea, tutasonga mbele. So sina mengi Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajitahidi na tunasema sisi kama Central Corridor tuko tayari na huu mradi utakamilika, na after kukamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea tena ku miradi mingine huko mbele. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Advocate. Tunaendelea na zoezi la kusaini.
Iweke tu mbele yake.
Mara baada ya kumaliza zoezi hilo, kama ilivyo kawaida, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania na mwakilishi kutoka Central Corridor wataonyesha nakala hizo za mkataba ambazo zimetoka kusainiwa, lakini baada ya hapo tutasikia neno kutoka kwa mgeni rasmi ambaye leo hii ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Shirika la Reli Tanzania TRC, Profesa John.